Mvutano baina ya wafanyabiashara katika soko la wananchi Mbagala Rangi Tatu na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke umesababisha kuitishwa mkutano wa pamoja, huku mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi akiamuru askari wa manispaa kuwashikilia kwa muda baadhi ya waandishi wa habari waliokuwepo kwenye madai ya kutokuwa na vibali vya kuhudhuria mkutano wake na wafanyabiashara hao. Mwanahabari wetu Yannick Albert anayo taarifa zaidi.
ITV ilifika manispaa ya Temeke kutaka kujua undani wa mvutano huo baina ya wafanyabiashara hao na mkurugenzi. Muda mfupi baada ya kutoka katika kikao walichokuwa wakijadili mambo mbalimbali yanayowakabili wafanyabiashara hao. Muda mfupi baada ya kutoka kwenye kikao hicho, wafanyabiashara hao wamesema
Tarehe 6 ya mwezi wa kwanza nilikuja nilikamatwa pale, nikaletwa hapa manispaa nikakaa kama siku 6. Yaani wamenikamata tarehe 6, tarehe 7 ya mwezi wa 6 wakaja wakavunja katika ofisi yangu pale. Wakatoa vitu vyote, mafriji, ma TV, matin namba, leseni, matakotoko kibao wametoa. Mimi nilipelekwa Chang'ombe, nimekaa siku 6 Chang'ombe. Nikarudi tarehe 11 ya mwezi wa kwanza. Nilivyorudi kufika katika ofisi yangu, nikakuta ofisi ile imevunjwa, vitu vimetolewa.
Mkurugenzi tangu mwaka 2019 akachukua vibanda vyetu vya biashara mpaka leo kapangisha yeye na kodi anachukua yeye. Na anakuja kuchukua kodi zingine za uhuni, anaandika kwamba stakabadhi ya ada ya ziada ya kawaida. Yaani Tanzania kodi hii haipo.
Mbali na tukio la wanahabari kuwekwa ndani kwa saa kadhaa, wanahabari hao wameeleza sababu iliyosababisha tukio hilo kutokea.
Hili tumeweza kuliripoti muda mrefu. Kuna jamaa mmoja wa Mbagala kule alikuwa ni mfanyabiashara katika ile Super Genge Group soko. Akawa anasemekana kwamba alivunjiwa banda lake, akavunjiwa akawekwa ndani, kuja kutoka akakuta banda lake limevunjwa na vitu vyake vimetolewa na kawekwa mtu mwingine. Sasa sisi tukawa hatujaweza kuiamini ile story. Lakini leo nilipokutana na wale wazee wakaniambia, bwana, leo tumeitwa tena ule mkurugenzi. Nikasema kwa sababu story yangu nililaza kipolo na bado haijakamilika, nitumie mbinu hiyo kwenda kupata nafasi ya kuongea na mkurugenzi, at least niweze kupata feedback ya kile anacholalamika hawa wananchi na kile ambacho mkurugenzi anaweza akakieleza kutokana na namna ambavyo anafanya kazi. Sasa kija kuja kutokea wakati tumeingia tu hapa, tumeingia getini, tumeandika kama waandishi wa habari, tukafika paka kule getini. Kwa hiyo kilichofanyika, mkurugenzi akaamrisha, akasema mimi hiki kikao ni cha wanania, hatutaki waandishi wa habari. Alikuwa angeweza kutumia ustaarabu tu kutuambia bwana, sitaki waandishi wa habari mwote, kwa sababu kikao kile bado hakijaanza. Kwa hiyo alichofanya kuturuhusu hata kutoka nje, tumekamata kutoka saa 4:30 mpaka kutoka saa 7:30. Ina maana ni masaa 3 ndo tumetoka.
Kwa sababu mimi naamini kwamba wanahabari tunakuwa na huru sehemu yote, ila sasa ndio kama vitu nimefika pale yote kwa yote, mkurugenzi akaamuru tushikwe tuwekwe sehemu mpaka kikao chake kitakavyoisha ndivyo watatoa.
ITV ilifika ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi na moja kati ya wasaidizi wake aliyetambulika kwa jina la Francis Kamselemu na kutujuza kuwa mkurugenzi hayuko tayari kuongea na wanahabari kwa sasa kwa kuwa yuko kwenye kikao, na tulipojaribu kumtafuta kwa namba yake ya simu ya mkononi alikata simu.
Shikamoo. Samahani, naitwa Yannick Albert, natokea ITV. Nimetoka muda si mrefu ofisini kwako, nimeambiwa una kikao, huwezi kuongea na wanahabari. Sasa kidogo tukipata ufafanuzi kidogo tu angalau ili tuirejeshe hii habari, kwa maana imetokea sintofahamu ofisini kwako hapo miongoni mwa hao wafanyabiashara. Kaka. Nikiripoti kutoka nje ya manispaa ya Temeke, Dar es Salaam, Yannick Albert, ITV.